Waislamu wakiwa wadhaifu watatulia. Mmeruhusiwa kuswali, mtakwenda kuswali swala za jamaa, swala za Idi, mtaswali. Mengine msiyoyaweza mtaacha. Usijitie kiherehere sasa kwamba huko ndani ya dola unataka kusimamisha dola. Hiyo sio da'wa salafia. Kamkamata mwizi huko uwani kwako, ukachukua kigongo ukamkata mkono, wewe utakaa lukaranga mpaka uchakae, na itakuwa umekosea pia. Nini mwizi bwana, kata mkono? Nani alikuambia katika Uislamu wezi wanakata mkono, wanakatwa mkono kiholela? Kuna mambo ya mahakama, makadhi waangalie jambo, kesi izungumzwe, ushahidi uletwe, vigezo vimetimia, na hizo hukumu haziwezi kuwepo mpaka pawe na serikali ya Kiislamu. Mbona unakurupuka? Utakuwa kama wale vijana wa Handeni kule Kilindi, walijificha kule Kilindi kwenye mashamba ya mihogo, wakajitia kwamba wameanzisha dola ya Kiislamu. Wamekaa huko Kilindi huko, maskini. Wengine walikuwa vijana wetu hapa, wameshauawa sasa. Tumewakanya, tuliwanasihi, acheni tabia hiyo, huo ni ukhawariji, mtapata madhara nyinyi na mtatudhuru na sisi. Hawakusikia. Walikaa huko Handeni kwenye kijiji cha Madina na visilaha vyao vya hovyo hovyo, vigobore vile vya kuulia nyani, gobore zao mbili, wakajifanya wao ni nchi. Basi wenye nchi waliwafata huko, walikiona cha mtema kuni. Kuna wengine walitoroka na madera, wamevaa madera na wamejitia wanja. Wengine walitoroka wamevaa mabuibui. Mnakimbia nini sasa? Si tuliwaambia nyinyi muache fujo, kama ni vidume piganeni na hawa wanajeshi, mbona mnakimbia? Makhawariji hawa walikurupuka.